Tushirikiane kwa habari ya mambo. Nataka nimtie mtu moyo. Yamkini kuna mtu anapitia katika shida, yamkini kuna mtu anapitia katika matatizo. Nataka nikwambie tu, acha haya yatokee. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, acha hiki kitokee. Acha tu kitokee. Yamkini ndio niko msalabani kwangu nasulubishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kitokee. Hebu mwambie kwa nguvu, acha kitokee. Sema kwa nguvu, acha kitokee. Kwa sababu baada ya kutokea kuna hatua nitapiga. Jina la Bwana libarikiwe. Ukichukua mfano wa kawaida, mtoto anaanza kukaa tumboni, anakaa kwa miezi 9, lakini hiyo ndio safari yake ya kuja katika dunia. Kama kusingekuwa na tumbo la mama, inamaanisha huyu mtoto asingekuwa na nafasi ya kuja. Kwa hiyo ili aje, lazima mama apokee ujauzito. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda katika shambani, tunapanda bidhaa mbalimbali, tunapanda mbegu mbalimbali kwa ajili ya kupata mazao. Lakini ile mbegu ni lazima itupwe katika udongo na lazima ioze, na haiwezi kuoza kabla haijafa. Kwa hiyo kifo cha mbegu ndio kinatupa uhakika wa mazao. Mbegu isipokufa inamaanisha hatuwezi kupata mazao. Kwa hiyo acha tu mbegu ife. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati katika maisha unapitia katika matatizo, mimi nimekuja kukwambia tu acha hayo matatizo yake, maana yasipokuja hautakuwa na uzoefu wa kupiga hatua nyingine. Mara nyingi tumekuwa tukitafsiri matatizo yakija, ina maana Mungu anataka kututesa, ina maana Mungu anataka kutupa tabu. Wakati mwingine tunayatafsiri matatizo kana kwamba ni laana. Nimekuja kukwambia ya kwamba matatizo sio laana, lakini yasipokuja wakati mwingine utashindwa kupiga hatua ya kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia katika maisha yako utakuta umepambana na matatizo mengi sana yamekupata, lakini sana Mungu amekusaidia kupenya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukija kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ukombozi ulipatikana kwa sababu alikubali kufa. Hebu mwambie jirani yako, acha nife tu, acha nife.
Acha nife, acha nife.
Bwana asifiwe sana. Ni ngumu hiyo. Acha nife tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu katika kifo, kama Yesu asingekufa, inamaanisha kusingekuwa na ufufuo. Amekufa na Mungu akamfufua. Na hakuna kitu ambacho mtu mwanadamu anaogopa kama kifo. Tukiwa kanisani tutatiana moyo tu, unajua lazima tutakufa, lazima tutakufa, lakini ikikusogelea utapambana ukimbie. Kuna mtu mwingine anasema kweli kufa utakufa, lakini shida ni kutangulia. Bwana asifiwe sana. Sasa unanipata eh? Hebu mwambie jirani yako, niachie, niachie haya matatizo yangu, niachie. Kuna watu hawapendi matatizo, ila nimekuja kukudiscourage, niachie. Na nimekuja kukutia moyo, yapitie hayo matatizo. Maana yake baada ya kutoka kwenye hayo matatizo unakuwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine kubaliana na kile kitu ambacho kinakuja kwako. Nampenda Yesu Kristo. Alipokuwa msalabani akaona haya mambo yameshakuwa nani? Yameshakuwa mazito, akaamua kukubali tu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati unataka kusema, Baba, mikononi mwako naweka mwendo wangu wa maisha. Baba, mikononi mwako naweka biashara yangu. Baba, mikononi mwako naweka watoto wangu. Acha tu hilo tatizo lije, maana baada ya hilo tatizo kupenya kutakuwa na ufufuo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipokubali kufa, ndipo Mungu akaachilia nguvu ya ufufuo.
Ndio maana kitabu cha Mwanzo anatuambia ninazo funguo za uzima na mauti. Lakini zile funguo zilipatikana baada ya yeye kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yumkini nazungumza na mtu hapa anapitia katika shida na adha. Mara nyingi tukiwa katika shida na adha, tafsiri yetu ni kwamba Mungu anatutesa. Wakati mwingine tunafikiri shetani amejiinua. Nimekuja kutaarifu ya kwamba sio kila shida inayokuja imesababishwa kuja kukuumiza. Kuna wakati inakuja kwa ajili ya kukushape ili uwe bora zaidi. Inakuja kwa ajili ya kukupa uzoefu. Utaniambia mtumishi wa Mungu, inamaanisha mpaka nipate shida ili nipate uzoefu. Sijui kwa nini, lakini ndio taarifa, ndio mtindo ambao Mungu ameutumia tangu mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wana wa Israeli walikaa katika utumwa kwa miaka 400. Na baada ya miaka 400, Biblia inasema Mungu akawa amesikia kilio cha wana wa Israeli. Na aliposikia kilio cha wana wa Israeli, akasikia sasa, ngoja nipeleke mkono kwa ajili ya kuwaondoa katika mateso ambayo wameyapitia katika miaka 400. Ndiposa akaamua kumtuma Musa. Musa akiwa anachunga, Mungu anamtokezea. Anasema, Musa, nataka uende kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Musa anajiona hawezi, lakini Mungu anamlazimisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwa uwezo wako, lakini ni kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Inapokuja katika masuala ya kiroho, hatuangalii kile ambacho tunaweza kukifanya, na tukiangalia ni kile ambacho Mungu anaweza kunitumia kukifanya. Ukianza kuwaza kwamba siwezi kufanya hiki na kile, inamaanisha unataka kukuletea nguvu zako kwa ajili ya kufanya hayo mambo. Lakini kama Mungu ndiye anayekutuma, wala haujali kuwaza uwezo wako, kwa sababu ule wa kwake unatosha, na yeye ndiye anayechagua watu. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akatumwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Wakakubaliana. Musa akajipima katika uwezo wake, Mungu akamtia moyo, anamuuliza una nini katika mkono wako? Musa anasema ninayo fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Tupa chini, inakuwa nyoka. Iinue hiyo fimbo, imebadilika kuwa fimbo. Musa anajipa moyo, yes, kwa sababu tayari Mungu ameshanionyesha, sasa naweza kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie, wakati Musa anakwenda kuwaokoa wana wa Israeli, wakati Musa amekubaliana na wito wa kimungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, wakati yuko safarini, Mungu akageuka akaenda kwa Farao, anamwambia Farao, kuna mtu anakuja, hakuna kuachia. Sasa ukiachia inakuwaje? Kazi hii watafanya kina nani? Ndio pale Biblia inasema akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sijui umesomaje Biblia yako, lakini ni Mungu ndiye aliyemtuma Musa na ni Mungu ndiye aliyemfanya Farao asiwaachilie. Mungu ndiye amemtuma Musa akaokoe wana wa Israeli, lakini ndio Mungu yule yule akageuka akamwambia, akaweka moyo wa Farao uwe mgumu. Maana yake nini? Atoki mtu hapa. Confusion. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma Biblia yako vizuri, Musa alipokwenda kwa Farao akasema waachie wana wa Israeli waende kumwabudu Mungu. Farao alikasirika na mtindo wa utendaji ukabadilika. Walikuwa wanawaletea bidhaa za kufanyia, za kutengenezea matofali. Farao akasema sasa, kuanzia sasa, kwa sababu wameniboa, hakuna kuwaletea. Watoke asubuhi waende kutafuta, wakishaenda kutafuta waje kufanya, na ratio ni ile ile. Sasa wewe unajifanya mtumishi wa Mungu, Mungu akutuma, Mungu amesema niachie, na umeshaonyesha muujiza. Watu sasa ulipoenda Farao akageuka, matatizo yao yakaongezeka. Sasa ukitokeza kwa watu wanakuonaje?
Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kipindi kile, lakini kipindi chetu ulikuwa unaona anajifanya mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anajifanya mtumishi wa Mungu, wala angalia sasa Mungu gani? Mungu gani? Ametoa ujumbe alafu mambo yanaenda kinyume. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kukupa taarifa. Neno la Mungu linakuja vile vile, lakini utendaji wake unaweza kuwa wa tofauti. Wakati unaingia katika shida, wewe unafikiri kwamba pengine ndio unakwenda kumalizikia, kumbe Mungu anakusogeza kwa ajili ya mafanikio yako. Wakati unaona shida zimekuwa nyingi, kumbe Mungu ndio amekuandaa kwa ajili ya kukutokezea. Lakini Mungu hana kawaida ya kufanya vitu vidogo vidogo, anataka afanye kitu kinachowashangaza watu. Wakati shida zimekuzonga, maadui wameinuka, wanaanza kukusema, Mungu anakutema katika mafanikio. Wale waliokuwa wanakusema ndio wanaanza kuwa washuhudiaji wazuri wa matendo ya Mungu. Wengine watakuja, hey, tulikuombea, tulikuombea, hawajakuombea, walikuwa wanakusema. Sijui kama nazungumza na mtu mahali hapa. Hebu mwambie jirani yako, acha hiki kipite, acha haya matatizo yaje, kwa sababu yakisha kuja, nikitoka hapa natoka nikiwa mtu mwingine. Nikwambie tatizo lako ni moja tu, shida ikija, na kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, unafikiri unaweza kutafsiri kila kitu, mwitikio wako ni kwenda mbele za Mungu, na kama ni mfungaji utatutisha na siku 7 kavu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu nataka nimuombe Mungu aniondoe katika hii shida. Nimekuja kukatisha tamaa, no kupita katika hiyo shida kwanza. Kwa nini mwitikio wako wa kwanza uwe Mungu nitoe? Kwa nini usianze kujiuliza kwa nini nimeingia hapa? Mtu nzuri, wakati upo katika shida, wakati watu wamekuinukia, wewe hauna mpango wa kutoka kwanza, una mpango wa kukubaliana na Mungu, kwa nini niko hapa kwanza? Kwa sababu yumkini ukigundua kwa nini upo hapo, utafanya maamuzi, Mungu niache hapa. Hujanielewa, utanielewa baadaye kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya pili, ukisoma pale sura ya pili ile yote kuanzia mstari wa kwanza, nikipata msomaji mzuri anisomee mwanzoni mwanzoni pale kuanzia mstari wa pili. Bwana asifiwe sana. Lakini historia pale ni Yesu anazaliwa. Mamajusi wanaona nyota ya Yesu amezaliwa. Wanapoona nyota ile ya Yesu amezaliwa, wanafurahi kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutafsiri nyota. Wanasema mfalme amezaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme amezaliwa. Lakini wakati wamepata ile taarifa, Herode hakufurahi, Yerusalemu haikufurahi. Sasa hivi atokee mtu anajiita rais wa Tanzania, amezaliwa rais wa Tanzania, niambie kama nani Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli atafurahi amezaliwa rais? Inamaanisha kuna mtu anataka kuchukua nafasi yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme mara zote anakaa kwa ajili ya kulinda ufalme wake. Mtu mwenye busara mara zote atafanya kazi kwa ajili ya urithi wa watoto wake. Wewe kama unabisha, muandikishe mwanangu arithi mali zako kama unaweza. Bwana sio sana. Huwezi nani, muandikishe mwanangu sasa arithi mali zako. Haiwezekani, eh? Ila za kwako unaweza kumwandikisha. Na ukimwandikisha na moyo wako unaburudika. Na ukiona mwanao Alafu aje kuurithi mtu mwingine, vita lazima ianze. Wakati mwingine waga tunawalalamikia sana wamama ambao ni wakama, anawatesa. Ni vita ya urithi, hiyo is natural. Anatesa, anamtesa, anawaza mwanangu ndio aje kurithi hapa, huyu aondoke. Yaani automatically tu atakuwa mbaya kwa sababu gani? Yaani kwanza ubaya hana. Yaani ukienda kwa undani ubaya hana. Isipokuwa sasa ni vita ya kumtaka kutamani mwanaye aje kurithi. Kwa hiyo watu kama hao, mbaya kweli sio mbaya, muombee tu aje kugundua kwamba hivi vitu vinapita. Umepata pale? Hebu soma.
Tasoma Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi
Alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama,
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Kiyahudi?
wakisema hawa ndio walioleta shida, kwa sababu wanajua kutafsiri, walishatafsiri, waliangalia maandiko wakajua mfalme amezaliwa, ndio wakaleta taarifa, hapa kuna mfalme amezaliwa, tunataka tuone yuko wapi. Ndio inamshtua Herode, kuna mfalme mwingine amezaliwa. Ukisoma Biblia pale, hebu soma mstari wa pili.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Tumekuja kumsujudia. Twende mstari wa tatu.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Haya mafadhaiko mimi huwaga sinaga shida nayo, kwa sababu hata mimi ningefadhaika. Nimejenga ufalme wangu, naandaa kwa ajili ya watoto wangu, anatokea mtu mwingine anataka kuchukua, tutapambana. Na haya mapambano sio kwamba nakuchukia, hapana. Kuna watu nimewaraise, nataka waendelee na ile spirit ya kwangu. Baba mzuri atamsogeza mwanaye, mama mzuri atamwandaa mwanaye kwa ajili ya kumiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui unanipata hapo eh? Herode akasikia kuna mfalme amezaliwa. Sasa kuikatisha hii story, akawatuma wale mamajusi, akasema nendeni mkaangalie mfalme alipozaliwa, mkishamuona mje kuniletea taarifa, ili mimi nami nifunge safari, nichukue dhahabu kama mlivyochukua nyinyi, nichukue manemane kama mlivyochukua nyinyi, kwa sababu nyinyi mnakwenda kuabudu, nami niende kumwabudu. Lakini moyoni mwake anasema nitafutieni tu hiyo nafasi, nikaone hako katoto nije kukachinja. Sijui nazungumza na mtu hapa. Biblia inasema mamajusi wameenda, wakaenda wakamsujudia, wakatoa manemane. Fika mpaka pale ambao wamemsujudia sasa. Fika mpaka pale, tunarukaruka. Nataka ukipata nafasi nenda kasome hiyo yote. Bwana asifiwe sana.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote tena na waandishi wa watu,
Hiyo ruka pale, nenda mpaka wameshatoa sadaka, wamefika pale, wameshaiona nyota ime nani?
nao wakiisha kuona
Wameshaiona nyota nani, wanaingia kumsujudu pale, ndio nataka uende. Hapo katikati hapo nani, Herode akatuma mamajusi.
wakaingia. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Twende.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto
Nao wakisha kuonywa na Mungu
wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
Walipokwisha kwenda zao,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika nini? Alimtokea Yusufu katika nini? Kuna watu hawatakagi kuota hapa, wanasema ndoto ni za wazee. Subiri tu wazee waote, alafu wewe ndio utakuja kunani kuota. Wakati mwingine Mungu anatoa taarifa katika ndoto.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Wazee wataota ndoto, subiri tu wazee wakuotee. Alafu mambo hayaendi vizuri kwa sababu umekuwa mvivu wa kuota. Yusufu wakati anaota hakuwa mzee. Yusufu wakati anamchumbia Mariamu alishazeeka, lakini Mungu alikuja kwa ndoto akazungumza naye, akamwambia nini? Akamwambia nini?
akaondoka, mchukue mtoto na mama yake usiku,
Mchukue mtoto na mama yake.
akaenda zake Misri.
Mchukue mtoto na mama yake.
Ukimbilie Misri.
Okay, mchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Mchukue mtoto na mama yake ukimbilie wapi? Ukae huko hata nikwambie. Kama una Biblia piga mstari huko, kaa huko mpaka nikwambie. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikurudishe katika Misri. Misri, tukizungumzia Misri, hakuna mtu anapenda mazingira ya Misri. Hakuna mtu anataka uzoefu wa Misri, kwa sababu Misri sio sehemu ya kuheshimika. Misri ni sehemu ya mateso. Wana wa Israeli waliteswa kule. Wana wa Israeli walidharaulika kule. Hakuna mtu anataka kwenda Misri. Na ndio maana sisi kama wapendwa tukatunga na nyimbo yetu tukasema, mwambie Farao, mimi sasa hivi nimeokoka, sirudi tena Misri na kwenda Kanaani. Nimekuja kuambia ya kwamba kuna wakati inabidi uende Misri kwa sababu Kanaani inaweza kukupoteza. Kuna wakati unatakiwa kwenda Misri kwa ajili ya usalama wako. Hilo tatizo limekuja kukuficha ili ubaki salama.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchukue mtoto na mama yake ukimbilie, unakimbia, ubaki huko mpaka nitakapokuambia. Kwenye ndoto akainuka. Hebu rudi pale, kwa maana rudi pale, mchukue mtoto nenda naye Misri, mkimbilie Misri.
Ondoka, mchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie.
Mstari wa 13, rudi hii hapa.
Na hao walipokwisha enda zao,
Mstari wa 13, 14. Namtokea Yusufu. Ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kwa nini baki Misri mpaka nitakaposema? Kwa sababu huku mjini sio salama tena. Huku mjini kuna maadui wamejipanga kwa ajili ya kukuangamiza. Huku mjini kuna watu lazima niwashughulikie kwanza ili uwe salama. Kwa hiyo rudi pale Misri kwanza, kimbia na mtoto kajifiche. Katika ulimwengu wa kawaida tukisoma Misri hatutaki kwenda, kwa sababu tafsiri ya Misri tunaileta katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu ni sehemu ya mateso. Wana wa Israeli walienda kuteswa, wana wa Israeli walienda kudharaulika, lakini nimekuja kuambia katika ulimwengu wa roho, Misri ni sehemu ya maficho. Kama kuna tatizo linakusumbua, Mungu ana kawaida ya kwenda kukuficha Misri ili maadui wasiweze kutafsiri mwendo wako wakaweza kukuzuia mafanikio yako. Kama kuna adui anatafuta maisha yako, Mungu ana kawaida ya Kwa ajili ya kupumbaza akili za maadui zako. Wakati maadui wanaangalia matatizo yako, Mungu anakusogeza katika mafanikio. Sasa tatizo lako wewe, tatizo likija tu, kabla hujajua kwa nini unaingia katika tatizo, maombi yako ya kwanza, Mungu nitoe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui nimekuja kuzungumza na nani hapa, lakini na uhakika mmoja, nimekuja kuzungumza na mtu mmoja. Bosi ameinuka, anakuja kinyume na wewe, akupendi, lakini ukijiangalia unafanya kwa uaminifu, kwa sababu hakupendi, anakutesa. Uchungu unakuingia ndani ya moyo wako, unaanza kumwomba Mungu, Mungu nitoe, Mungu nitoe, Mungu nitoe. Kwa nini bosi anakuzuia? Kwa nini anakuchukia? Kwa sababu alishakwenda kupiga magogori, akamwambia huyo aliyekuja iko kiti ni chake. Ukisema Mungu nitoe, maanake unakimbia kiti chako. Acha akutese hapo. Akimaliza kunitesa, ananikabidhi funguo za ofisi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii hali ya kusema ya kwamba mafanikio yanakuja kirahisi rahisi, ondoa hii kwenye Biblia haijaandikwa. Pokea funguo, pokea funguo, pokea funguo. Hayo ni maneno ya kuhakikisha hela zako zinatoka mfukoni.
Amen. Amina. Hapo umenena. Amina baba.
Funguo ipokelewe, funguo inaenda, unaenda showroom unatoa hela. Ukishatoa hela ndo anakupa funguo. Sisemi Mungu afanye miujiza. Sasa utaishi kwa kusubiria kwa funguo hii, wakati Mungu ameshaweka kanuni za kupata funguo. Nenda kafanye kazi kwa bidii, pata hela, save. Nenda kanunue gari unayotaka. Na ukinunua gari unataka, usije kuambia Mungu amenisaidia, nimepata muujiza, nimenunua gari. Wewe mbona mshahara wako ni milioni 6, ukaamua kila siku uweke saving ya milioni 1, ilipotosheleza ndio ukanunua gari, unatuambia Mungu amekupatia wakati umefanya planning. Mungu amekupa akili, umefanya planning. Kwa hiyo njoo mshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenipa akili ya kusema.
Amen.
Na mimi nikapata gari kwa sababu ulitumia akili kusema.
Yeah.
Kama Mungu amekupatia muujiza, wewe umelala tu, mtu anakuja anakuletea fungu lako, ndio tuambie Mungu amenipatia mwenyewe. Ile ya kuplan na kwenda kununua ile Mungu aliruhusu, ndio maana akaweka akili. Akasema utaplan na akasema utatumia kwa kiasi. Kwa nini utumie kwa kiasi? Kwa sababu baadhi ya fedha uzifiche kwa ajili ya maendeleo. Sasa tatizo lako wewe, ukipata mshahara tu, vita vya kiroho vinakupigana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya mshahara ukiona dalili hizi ujue vita vya kiroho imeanza. Nafikiri sasa inabidi twende Ngorongoro Crater. Maanake zile zilizoingia zitumike. Hela inayo inazungumza. Kulikuwa na ratiba Ngorongoro Crater, wenye akili wanapangaga kama wanataka kwenda mwezi wa 12 anaweza kupanga tangu mwezi wa 6 au tangu mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo ana save kidogo kidogo, alafu ile ya kwenda Ngorongoro sio kwamba anaitoa kwenye mshahara, alishaipangia budget. Sasa wewe unatuendea Ngorongoro alafu unakuja unaishi maisha ya tabu. Sijui nimekuja kuzungumza na nani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu, Mungu akamwambia Yusufu, mkimbize huyu mtoto asikae hapa kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Kusudio la Herode ilikuwa ni kumuua, na anayesema mkimbize ni Mungu. Huyu Mungu anayesema mkimbize mtoto alikuwa na uwezo wa kumpumbaza Herode asimuone. Sasa wewe unajifanya una anointing, unakaa sehemu ambayo unatakiwa kukimbia, utaenda na maji. Sehemu ya kukimbia kimbia, sehemu ya kukimbia unakimbia, kwa sababu hiyo ndio kanuni ya Mungu. Sehemu ya hatari huwa ana Wake. Ukisoma Mwanzo 11, kulikuwa na vichaa wachache, wakaona kuna nchi ya Shinari ya tambarare ikawa nzuri, wakasema acha tujitengenezee jina, acha tufanyeje? Wakatafuta sehemu ya kufanya jina wawe maarufu. Hata watu maarufu wanatumia kila njia kujitengenezea jina. Sisi nazungumza na mtu. Hawa watu wakasema tujitengenezee jina. Na tunajitengenezeaje jina? Tutengeneze mnara. Huu mnara ufike mbinguni. Biblia inasema kwa sababu walikuwa na lugha moja na nia moja, wakaelewana, wakakubaliana, wakaanza kutengeneza mnara. Kinachonishangaza, Mungu akachungulia, akasema hebu ngoja niangalie wanachofanya. Akaona. Alipoona akasema hawa, hiki ndicho walichoamua, na kwa sababu wana lugha moja, hakuna mtu atakayewazuia, acha niwafanyie fitina. Hilo ndio tatizo lako lingine, sio mzuri wa kufanya fitina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anafanyaje fitina? Nakuuliza swali. Watu wamekaa kwa upendo. Biblia ikisema walikuwa na lugha moja, walikuwa wanasikilizana, inamaanisha nini? Hawa watu wanapendana. Kama kiongozi akisema wanamsikiliza, alafu wewe unakuja nataka hawa wasikilizane tena na wachafulia. Sasa fitina hii. Nataka nizungumze na mtu mmoja. Adui akiamua kukuangamiza, akiwa na mpango wake kukuangamiza, usipokuwa na jicho kama alilotumia Mungu kuangalia, unaangamia. Inatakiwa uwe na jicho la ziada, ushuke uangalie na kusema huyu ndiye anachotaka kukifanya hiki. Nisiposhuka kuvuruga biashara yangu itakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Nisiposhuka kuvuruga mpango wake, watoto wangu watapotea. Nisiposhuka kuvuruga mpango wake, nitaendelea kuwa sina kazi miaka yote. Lazima niangalie, nikiona kile anachotaka kufanya, nashuka chini kwa ajili ya kumvurugia, nafanya fitina kwa ajili ya kuvuruga mipango yake ili ya kwangu iende, kwa maana nisipovuruga mipango yake sitapiga hatua. Nimekuja kuambia unatakiwa kuinuka na kujifunza kufanya fitina. Chunguza kile anachofanya adui zako na unaanza kukipiga kwenye maombi. Maombi ndio nayaita fitina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona huyu adui anataka kuangamiza watoto wangu, na kuja nikivuruga mipango yake. Wakipiga madogoli yao wasielewane, ulete kitu ambacho kitawavuruga, wapigane wao kwa wao. Baada ya kifo cha Yesu kilichotokea ni ufufuo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu hakubaki katika kifo, alikuja akafufuka. Asingekufa, asingekubali kufa, maana yake ufufuo usingekuwapo. Na kwa sababu alikubali kufa, Mungu akashuka nguvu ya ufufuo ikamfufua. Unahitaji hiyo nguvu ya ufufuo katika maisha yako, na ili uipate nguvu ya ufufuo, kubali tu hivi sasa biashara yako iondoke. Kubali tu hivi sasa watoto wako wadharaulike. Kubali hiyo dharau ambayo wanakudharau. Kubali tu mateso unayopata hapa ofisini. Kubali tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yesu akakimbizwa. Nirudie nimalizie pale. Mungu akaangalia akasema hawa watu wanachokifanya. Hebu nenda mpaka hapo alafu nisomee. Bwana akasema, tazama hawa watu ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Nenda pale chini kwenye mstari wa mafuata. Hii ni nzuri sana. Confuse. Let us go down there and confuse their language. Jina la Bwana libarikiwe. Na tushuke Msumari, lete jiwe, anakuletea mchanga. Sasa mimi nimeshachoka, sasa hivi saa ngapi? Nimechoka, jasho linatoka, nakuletea lete lini? Koleo. Unaniletea mchanga, nachukua ule mchanga na kwa sababu nimeshachoka, hawajaandika tu, mimi na uhakika ngumi zilipigwa pale. Maana yake kama Mungu asingeshuka na kuvuruga usemi leo hii tunapozungumza hapa, Azam, Bakhresa, Mengi walingekuwa na uwezo wa kwenda kulipa dola, wanapanda mnara, wanaenda kuangalia kiti cha enzi, na heshima ya mbingu ingekuwa ishaisha. Ukiwa na madola yako unaenda kuyalipa, watu wanafanya biashara, unaenda unaangalia, hey, kumbe kiti cha enzi kiko hivi. Na Mungu alizuia kwa sababu kingefika, na kingefika wangekiona. Kwa nini azuie? Kwa sababu kingefika. Na Biblia inasema haya wanayoamua, kwa sababu wakiachiliwa haya watatengeneza mnara. Inamaanisha mtu akiwa na hela zake anakuja mbinguni kama kawaida. Sasa hivi watu wakiwa na hela wanaenda Israeli. Sio anointing, ni hela tu inasumbua. Naenda Israeli, naenda Israeli kukanyaga, alipokanyaga Yesu, alipobatizwa Yesu, yale maji yanatembea. Alipobatizwa tuna yenyewe alishapitaga. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kumaanisha hivi, sisemi kwamba nini Israeli sio muhimu. Ukiwa na hela za ziada, hakikisha tu umepanga bajeti, watoto wanaishi vizuri, nenda kafanya utalii. Usiniambie unarudi na anointing, hiyo anointing urudi nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Anointing ilishahamishwa, anointing iko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niende kwa mtumishi wa Mungu aniwekee mafuta. Anointing ni Yesu Kristo. Ulipokuokoka akaingia ndani, maana yake wewe ni anointing. Ukiamua siku ya kutembea katika anointing, utaleta vitu vya tofauti. Hatupate anointing kwa kuwekewa. Labda kama unatumwa kwenye utumishi, ndio Biblia imeruhusu utawekewa mikono na wazee, watatamka naye itakuwa. Anointing ni Yesu. Unapompokea anakuja ndani. Sasa anakujaje ndani? Yesu ambaye ni anointing. Christ is anointing na he is anointed. Anointed na he is anointing. Tunapompokea anakuja ndani. How can he come in without his anointing? Anawezaje kuingia yeye alafu akaacha anointing yake ili uje nikupake mafuta upate anointing? Sio somo langu, utanielewa siku nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hawa watu walikusudia, Mungu akaona kusudi lao lisiposhughulikiwa litafanikiwa. Ngoja niwachafulie usemi. Mganga wa kienyeji akikusudia kukuroga, usipoangalia jicho ukasema natembea katika neema, anakuroga na unarogeka. Kinachotakiwa pale ni jicho la kuona na kuvuruga mipango. Mungu anasubiri tamko. Ukitoa tamko, kile ambacho amekipanga kinavurugika. Asikwambie mtu unakaa kaa tu, hapana. Neema inafanya kazi kwa tamko. Mungu amewekeza nguvu ya tamko kwa watumishi wake kwa ajili ya kutamka maisha yao. Mtumishi wa Mungu, na kuona hapo ulipokaa tumbo linakuuma na unashangaa. Sasa unashangaa nini? Kwani wewe hujui kama tumbo linakuuma? Hujui kama tumbo linakuuma? Unamshukuru Mungu ameconfirm hapa, maana yake imeshatoka. Hakuna source, hakuna, there is nothing special hapa. Sijui kama nazungumza na mtu hapa.
Amina, amina, amina. Sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja nilikuwa kwa mvula, Mungu akaniambia kuna watu watano wana shida. Na mimi nilikuwa nafundisha manabii wa uongo, ndio somo langu. Watu watano wakawa na shida, nikasema hapa ni pazuri kwa kuanzia. Akaja mama mmoja mgongo ulikuwa unauma, akaja mwingine mguu, mwingine nyonga. Nikasema mnaamini Mungu anawaponya hapa? Wakasema ndio.
Siku moja wakati niko kwenye mkutano hapo wa wachungaji, nikamwona Bishop Maboya anapiga ultrasound. Ultrasound, nikasema leo napiga ultrasound. Nileteni karatasi, nileteni karatasi nyeupe, nipige ultrasound, nataka nione tatizo la hao watu ndani. Wakati nasema huku moyo unasema Mungu wangu, hii ultrasound inakujaje kujaje? Jina la Bwana libarikiwe. Wakaniletea karatasi, nikamwambia mama inama nikupiga picha. Akainama, nikaweka karatasi hapo pama. Nikaisoma. Nikasema picha yangu inaonyesha sio tatizo la kibiolojia. Jina la Bwana libarikiwe. Ila naona kama mifupa imekaribiana karibiana, ile grisi inayoifanya ikae mbali mbali imepungua. Kwa hiyo inabidi tuende kwenye operation room now. Kaenda kwenye operation room. Nilimuona Maboya anafanya napasua. Nilimuona anapasua na mimi nikasema anapasua. Kama baba alisema anapasua na mimi naweza kupasua. Natoa vipingili hivi, natoa na vitupa kule, naweka vipya, naweka afu nashona. Nikafanya visha, mama inuka. Akainuka, machozi yanamtoka. Fanya hivi, akafanya. Vipi? Analia, mwanangu nimeteseka miaka 8. Sasa hivi niko mzima. Akasema subiri hapo hapo. Akaja mwingine. Akaja mwingine. Akaja mwingine, wote wakapona. Nikasema sasa nataka nimwambie Mungu, mateso haya yasirudi tena katika maisha yetu. Ila sasa lazima mpande mbegu ya kusogeza sadaka 200,000 kwa ajili ya mbegu. Na mimi nataka niseme tamko la kinabii ili Mungu awatunze. Huku msipate shida tena. Mnakubaliana na mimi mtumishi wa Mungu? Anasema baba, yani hapa sina, lakini najua sehemu nitakwenda kukopa. Naenda sasa. Mwingine nayo cash hapa, mwingine nayo cash hapa, mwingine naenda nyumbani naleta. Nilikuwa na milioni mwanangu. Ningesopa milioni hapa, ningerudi nyumbani, Pendo ananipokea vizuri kabisa na milioni ya aibu. Nikamwambia wewe unasoma Biblia? Nasoma mtumishi wa Mungu. Hujasoma, tumepewa bure, tuende bure, tumesoma. Hiyo unaleta ili iweje? Macho yakawatoka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku moja kulikuwa na upungufu wa hela nyumbani. Mke wangu anasema mimi bwana sitaki imani yako, nataka hela. Bwana asifiwe sana. Hiyo hela ukishaamini weka hela mezani. Nikamwambia mupe mambo hayaendi hivyo mke wangu. Anasema mimi sielewi. Hiyo imani itamfanya Ruthi ale. Hiyo imani itamfanya alishachanganyikiwa, na mimi nikawa namuelewa tu. Hiyo hali sio nzuri sana, nikawa namuelewa. Na Mungu amenifanyaje? Nikasema haina shida, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, naweza kupata hela ghafla, lakini sitaki kuzikusanya hela za aibu. Kwa nini? Kwa sababu mimi na anointing, naweza kukemea mapepo yakatoka, uvimbe ukapotea, mtu akapona hapo kwa hapo. Nikimwambia lete sadaka ataleta, lakini hiko sicho kitu ambacho Mungu amenituma.
Amina.
Acha haya maisha yaende hivi hivi, wakati ukifika. Mimi sikuelewi, unielewi. Kwa hiyo nataka hela. Haina shida, naomba simu yangu. Ananiuliza unafanya nini? Naandaa semina. Nikapiga simu, unapiga wapi? Napiga Dar es Salaam kwa askofu fulani, simtaji. Sasa iliweje? Nikienda pale na tutafanya miujiza yangu kadhaa, nikirudi narudi na hela. Wewe si unataka hela tu. Kama ni hivyo basi tuache tumwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukamwamini Mungu, mambo yanaendelea kuishi. Tatizo lako wewe unataka kufanikiwa kwa haraka. Mimi najua kabisa Mungu anataka kufanikisha. Sio anakuja kuja tu. Au Mungu shusha milioni, shusha milioni, shusha milioni. Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati maadui wamekuzunguka, Mungu anakukimbilia Misri kwa ajili ya kukuficha. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefukuzwa kazi, mimi ndio nimeisha kabisa. Haujaisha ndugu, kuna chance ambayo usingeipata kama ungekuwa hapo. Acha ufe tu, nenda mtaani kwanza, nenda kapate shida, alafu ukija unarudi katika ofisi yako. Alafu yule aliyekufukuza ndio anakuwa bosi wake. Bosi, nimekuja nataka uniapprove hii. Wapi? Iko wapi? Unakumbuka ulinifukuzaga? Na wewe sasa sio kwa sababu alikufukuza approve unaanza kumtesa. Hata bureaucracy, tia signature au mwambie Yesu anainua, anakupenda, na wewe ukiokoka utafika kama nilivyofika. Hata ukifukuzwa kazi utapata nyingine, kwenda katika hatua nyingine, hata kuelewa. Mimi nihamishe, mimi nihamishe, mabosi wananichukia, walimu wenzangu wananichukia. Wameshaenda kuseti mitambo, wakaona hiyo nyota yako imekuja kuvuruga mambo yao. Kuna wakati mwingine kitu kinatokea kwa ajili ya kufanya uwe bora zaidi. Hebu mwambie jirani yako, acha tu, acha nikae katika matatizo yako. Acha tu wanifukuze kazi, acha wanifukuze. Shida yako unaogopa maisha. Asingekufa Yesu, usingekuwa na ufufuo, asingepata funguo. Nina habari njema, baada ya kifo kinachofuata ni ufufuo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifufuka unakuwa mtu mwingine. Acha tu hayo matatizo ya kupige, kwa sababu Mungu amekuficha, anakusogeza. Ile kupigwa ni kukuficha, maadui wasitafsiri. Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Huko huko kwenye ndoto, wewe subiri uzeeke ndio uje kuota. Twende hapo mstari wa 20. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, maana wamekufa wanaitafuta roho ya mtoto. Wakati huu ukifika ni salama kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati maadui waliokuwa wanatafuta kuangamiza wakiwa wameteketezwa, ndio wakati salama wa wewe kutoka kwenye hilo tatizo ambalo linakusumbua sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati maadui ambao walijipanga kwa ajili ya kuvuruga mwendo wa maisha yako wameshakufa, ndio wakati salama ya wewe kutoka. Maana ukitoka kabla adui hajashughulikiwa, na kuhakikishia hautafika mbali.